Mimi sitaki, mimi sitaki, mimi sitaki, mimi sitaki. Sisi sasa hivi tunaaminika kuliko maprofeti, kuliko mashehe, kuliko hao wachungaji. Hakuna mchungaji au mtumishi mwenye miujiza bila kutumia ushirikina.
Bwana, sisi tumefika hapa Kilingeni kwa mganga ni jiganga Tanzania, King of Medicine, TAZ Genius, mfalme wa dawa mwenyewe. Wanasema kwamba penye wengi pana mengi, lakini sisi tumefika huku mwenyewe pana tunapata mengi. Hapa pia wahenga hawaamini TAZ Genius.
Hey, wahenga ni waongo.
Eh?
Wahenga maneno yao mengi ni ya uongo, machache ya kweli.
Bwana, kama hatuamini ya wahenga, basi ngoja tukuletee maneno ya Nabii Suguye. Bwana, kwanza umemsikia leo?
Suguye,
Eh.
Suguye nilisikia baada ya wewe kuniambia kuona.
Eh.
Sasa kwanza, unajua tu kama hawa tunawaongelea, lakini ni kama wanajifurahisha. Nilisikia maneno yake.
Sasa ile kusema kwamba waganga wa Tanzania wengi waongo na ni matapeli, nao wanatumia nguvu za giza kufanya uganga wao. Ukiwa kama mganga, haya maneno yanakukata kwa kiasi gani?
Kaongea ukweli, waganga matapeli wapo na wa kweli wapo. Si kama yeye anakataa atumii nguvu za giza wakati anatumia nguvu za giza. Kwa hiyo ni moja ya maneno ambayo unayapokea, ila kaongea pumba, kaongea na mchele. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu ndio unayachekecha, unapata maana.
Sasa TAZ Genius, upo kwenye hii tasnia au kazi ya uganga kwa muda mrefu sana, umekuwa ukifanya kazi zako kwa nguvu zako mwenyewe. Anakutokea mtu ambaye hajui chochote, anakuja kusema kwamba waganga wote, yani kwamba ni kama amekuweka na wewe pia kwamba ni matapeli. Hata vile ambavyo wateja wanakuja kwako, wengine wanapona, wengine wanaenda sehemu nyingine, kwamba hii na wakati kwamba mimi nafanya kazi, lakini watu ni kama wa appreciate kile ambacho nakifanya. Hii haikukunyong'onyeshi?
Haiwezi kuninyong'onyesha kwa sababu wanaoona ni watu, wanaopata mafanikio ni watu, wanaotoa shuhuda ni watu. Kwa hiyo na yeye kaongea kwa engo zake, kwa maana alichokiongea kipo. Matapeli kweli wapo, lakini pia Suguye mbona ni tapeli pia, kwa sababu nguvu anazosema atumii za kishirikina, sawa, awe aseme sisi tuongee, tuonyeshe mpaka ushirikina anaufanya kanisani kwake. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kaongea kwa mipaka kwenye swala la utapeli, mimi simpingi, lakini kusema kwamba waganga wanatumia ushirikina, ni kweli ushirikina unatumika kwa sababu zile nguvu au yale mamlaka tumeshayapa jina ni ushirikina. Lakini pia Suguye ni mtaalamu na ni mzuri sana kwa kutumia ushirikina, na ushirikina wake anautumia Bagamoyo, Pemba pamoja na Unguja, na uganga mwingine na ushirikina mwingine anatoa Ghana. Watu wanaowatumia yeye katika kujaza kanisa, kuvuta watu, sisi tunawajua. Sasa akija akisema waganga anawaponda, yani unamponda mtu kwamba yuko uchi wakati wewe ndio uko uchi mara mbili ya mtu.
Ni sahihi tukisema kwamba TAZ Genius naye ni mshirikina?
Hilo ni neno usilikatae. Ushirikina inategemea mtu kachukua kwa engo ipi au katafsiri vipi jambo. Sawa. Kwa hiyo haya yote tunayafanya uganga, mtu anaita ushirikina. Tiba ya asili mtu anaita ushirikina. Kwa hiyo usikatae mtu anachokiongea, inatakiwa umpe elimu, labda yeye alivyomaanisha na njia ajui maana ya ushirikina ni nini na tiba asili ni nini. Maana ya ushirikina, labda nimwambie, ni mtu anayetumia nguvu za giza kumuumiza mtu bila sababu za msingi au kumdhulumu mtu au chuma urete. Ule ni ushirikina, kwa sababu ile kitu unaichukua kwa mtu bila ridhaa yake. Kwa hiyo yule kaongea kujibrandisha, kujishebedua, kuonekana. Usikatae mitandao, akatazwi mtu kuongea.
Umesema kwamba amewaangukia waganga na kuwaita washirikina, hali ya kuwa yeye anafanya kwa kitu. Uthibitisho, evidence, ushahidi, watu waamini vipi TAZ Genius?
Sasa sisi waganga katika hii nchi duniani, sisi si ndio mastaa kuliko wasanii, kuliko wachungaji, kuliko mashehe, kuliko maprofeti. Kwa yule lazima atafute njia, lazima tuongelee waganga na lazima tuongelee ili aondoke mjini, watu wamjue, lazima ajishebedue. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida ya kutafuta riziki. Kwa hiyo tusimkatae, lazima tuongelee sisi, kwa sababu sisi sasa hivi tunaaminika kuliko maprofeti, kuliko mashehe, kuliko hao wachungaji. Kwa hiyo sasa yule anatafuta njia ya kutafuta watu kanisani. Kwa sisi tunamkaribisha, lakini mwambie asisahau yuko uchi sana. Leo tunaongea machache, akirudia tena tutamvua nguo, tutamwekea na evidence za ushahidi. Kwa hiyo akae kwa kutulia.
Na akisema waganga ajue anaongea kwenye taifa teule, anaongea kwa watu wakubwa. Kuna watu wanaheshimika kama waganga. Watu wanafanya mambo kwa siri, lakini yote wanasababisha waganga.
Sasa Taz Genius, ukizungumzia Nabii Suguye ni kiongozi na ni mchungaji katika Christian religion, wenzetu wa katika dini ya Kikristo. Unaposema kwamba hata wao wanatumia nguvu za kishirikina, hali ya kuwa yeye ni mchungaji anayeaminika, akiongoza kanisa, akiwahutubia watu kupitia Holy Bible, Biblia takatifu, ambao wamekuwa wakifuata miongozo hiyo, Agano Jipya na Agano la Kale. Sasa ni kama uenda kwa confuse waumini wake kwamba kwa nini mchungaji anatuhumiwa hivi, kwa nini mchungaji anasemwa hivi, hali ya kuwa yeye leo ameongea kwamba anaupinga ushirikina na anawaambia waganga waache kutibu watu kupitia mbinu hizo. Hii ni kama huenda kudistract kazi anayoifanya ya kimungu, kiutumishi.
Mimi kiukweli nisiongee unafiki, huyo mchungaji mimi nilikuwa simjui. Wachungaji kweli najua, lakini nilikuwa simjui.
Unawajua yeye ni wapi?
Mimi ninawajua baadhi wenye majina majina.
Wakina nani?
Wenye majina siwezi kuwataja hapa, wengine sio taja, lakini elewa, naongea hii kutoka moyoni.
Wakina nani? Ndio.
Wallahi nilikuwa simjui, ila ulivyonionyesha ndio nimepata picha. Emu nielewe, Tanzania, Ghana, Kenya, Nigeria, Mozambiki, Zimbabwe, Marekani, hakuna mchungaji au mtumishi mwenye miujiza bila kutumia ushirikina.
Ndio.
Hawa ni wafanya biashara, mdogo wangu. Haki ya Mungu na hapa mizimu iliyoko Kilingeni.
Hakuna.
Ukitaka usitumie ushirikina kanisani kwako kutakuwa miujiza hamna, na ili upate watu lazima kuwe na miujiza. Sasa huyu anasema atumie ushirikina, mwambie hii si tunaoji hapa ataipata. Awaambie Watanzania, mimi niko tayari. Dr. Taz Genius aje kanisani kwangu, vitu nitakavyovifukua mimi, asipige kelele, atulie kama moja, kwa maana vitu hivyo atajiharibia ugali, bora asingeongea.
Kazi.
Hao sisi tunawajua bwana. Yaani kuna kauli inatakiwa ukiongea uweke balance. Ukiendelea kusema waganga umenigusa na mimi. Sasa ukinigusa na mimi na wewe nitakuongelea, wakati mimi nilikuwa sikujui. Kiukweli nilikuwa simjui. Nilikuwa simjui. Lakini sasa kaongea si waganga, kajumlisha waganga, na sisi tunaongea mambo yake na yeye ni mganga, ila mganga yule anatumia njia ya neno, ya jina, ya kitabu ambavyo mnaita vitakatifu. Ni kawaida, huyo ni kama wachungaji wengine. Kwa hiyo huyo sio mpya, huyo ni kama anayoyafanya hayana mapya, ni kama ya watu wengine. Kwa hiyo tumchukulie anatafuta trending, anatafuta kujaza, anatafuta asikike, anatafuta waganga wamjue, na sisi tutamjua, lakini tutamjua kwa kuongea ukweli, asichukie wala asiende polisi kama wenzake. Kuna wenzake walienda polisi, walishindwa kuomba mimi nipate hata radi, wakaenda polisi.
Wakina nani hao?
Tusiwataje, wanajijua.
Sasa Tazi, mimi nafikiri kuna sehemu tuna shida. Niulize kwa nini?
Au kwa nini ushajiuliza wewe jitaje?
Tazi, kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kwamba kwa nini Watanzania wengi hususan hata bara la Afrika lote kwa ujumla wanaamini kwamba waganga most of them ni matapeli.
Waganga matapeli wapo.
Kwa nini wanaamini hivyo?
Wanaamini kwa sababu wengi wanatapeliwa. Mtu akisoma tu akijua Kiarabu anajifanya naye shehe, anaandika makombe.
Tazi.
Sasa makombe yanasaidia nini? Sasa yule asemi shehe, anasema waganga, kwa sababu yule shehe naye kasema ni mganga. Kwa hiyo hiyo ndio maana inatuchafua. Kwa hiyo waganga matapeli kweli wapo. Kama hawa wanasoma Kiarabu, kaishahitimu madrasa, rararararara, anakuandikia kombe kanywe, hajui hata miti. Maana kuna watu na wanajiita waganga. Nikiambia niambie mti ambao ulikuwa na tumbo linaunguruma, ukiukata tu ukatafuna hivi tumbo linaacha, hajui. Lakini kwa sababu kasoma Kiarabu, kuna media, ana simu yake ya mkopo, ana taa yake ya mkopo, anajiselfisha, mumuone, anaamini naye mganga. Kwa hiyo na watu wakija wanaibiwa, na yeye anaamini ni mganga.
Tazi, tofautisha masharifu na waganga.
Masharifu hamna sharifu wala mnani. Ngoja nikwambie kijana, ngoja nikwambie, sharifu ni maneno ya kujipa kama unavyojipa shehe. Kwani mtu anasema mi rais wa Manzese, yule ni rais? Rais ni nani? Si ni mmoja?
Ndio.
Sasa kwani akijiita rais kuna kipingamizi gani? Kama hawa wanajiita sharifu, mchui, sijui shehe, profeti. Nani kawapa profeti? Sasa si majina tu kama unavyojiita wewe. Wewe si unajiita wewe si mtangazaji? Una cheti?
Kipo.
Sawa, kipo.
Isibati ipo.
Sawa.
Au wengine wanaokuja wanajiita watangazaji wana vyeti.
Itabidi tuulize.
Haya, wengine kwenye media wana online TV wamesajiliwa, Sio wote, lakini ukija kwenye mic wanajiita waandishi wa habari.
Soe. Waandishi wa habari.
Hayo ni majina tu, kama kujiita. Kuna mtu kajiita Yesu, kuna mtu alisema anaonana na Mungu Firdausi, si alisema huwaga anaongea na Mungu? Kwa hiyo yale ni maneno ya kipumbavu, kwa hiyo unayachukulia upumbavu.
Sasa Tazi, wanasema kwamba kitanda usichokalia hujui kunguni wake. Wahenga wakaongeza kwa kusema kwamba siri ya mtungi haijuae kata. Kwa maana gani? Tutakataa vipi kwamba huyu mtu aongee na mtu fulani kama yeye kathibitisha kwamba anafanya iko kitu?
Wahenga walikuwa wezi. Hayo maneno ya wizi, yani ya kitapeli, ndio hayo maneno tunaenda kwenye utapeli. Yaani wewe uniaminishe kwenye uongo wakati nina akili timamu, nimesoma, nina macho nikuaminie. Yaani niseme ukavaa tisheti jeupe wakati umevaa tisheti la rangi ya orange. Sasa mimi nikikubali si nitakuwa mjinga kama wewe au mjinga kama wengine? Lazima atokee mmoja ambaye ni mimi nisiyekuwa na uoga, nitakwambia ukweli na ukweli utakuuma, lakini ndio dawa tiba kwa wengine wasiingie mkenge.
Sasa wewe wahenga walikukosea nini?
Wahenga hawajakosea, bali wahenga ni watu ambao wa zamani walikuwa na shida ya chakula. Kwa hiyo hata yale mahindi na madebe na mtama waliamua kuweka mesali ili wapate kwa urahisi, wakati sisi ni teknolojia ambayo huwezi kumdanganya mtu.
Kwa maana hata wahenga waliposema kwamba mganga hajigangi, wewe ukasema unajiganga Tanzania.
Hao wahenga ni waongo, yani walifanya hivyo kwa sababu gani? Unaenda kwa mganga anakaa kibanda umiza, alafu unaenda mganga, mi nataka utajiri, nataka mali, wakati unaona kabisa kwenye kibanda umiza, kwa lazima kuzunguke kwa maneno ya uongo ili uamini yeye hawezi kujiganga, wakati hizo hizo dawa ambazo unatumia wewe yeye hawezi kujitumia, yeye sio binadamu. Hayo maneno ya wahenga ni waongo, na ndio maana teknolojia hii hata wahenga wanaanza kufutika. Umeelewa? Zamani kulikuwa hakuna gari kubwa ni automatically, lakini sasa hivi kuna maskani ya automatically, hawataki tabu. Teknolojia ni kubwa babangu, na hayo maneno ya uongo uongo ifike zama tuachane nayo.
Kwa hiyo teknolojia mpaka kwa waganga inafika.
Teknolojia si unaniona hapa? Zamani mganga anakaa kwenye kiti kama hichi, si unamkuta huko kwenye kigoga kakanika kakatika machacha.
Hii modern.
Sasa modern ni kwa sababu gani? Uongo unabaki uongo, ukweli unabaki ukweli. Hakuna mtu bingwa wa shida. Huyo mganga mwenyewe ni binadamu, unafikiri anataka shida? Ni kwamba hana uwezo na hataki kukufungulia njia ya kweli. Anataka wewe uamini mganga lazima awe mchafu, lazima mganga awe na maisha magumu ili achukue hela yako. Huyo si muhenga.
Sasa wewe maoni yako kwenye tasnia ya uganga ambayo imekuwa ikichafuliwa kwa utapeli na ulaghai ni nini?
Maoni yangu, serikali iweke mkazo, iweke misingi, protocol nzuri, hao matapeli watakimbia wenyewe. Serikali si imetusahau? Na kama imesahau, kila mtu akisoma rubadili akijua miti miwili mitatu, kama mimi ninafundisha dawa online na kutaga clip, wamekopi klipu zangu na wenyewe wanafundisha dawa. Sasa kama mtu hajaniona mimi, si anaamini huyu dawa akafundisha huyo. Kwa hiyo tunanyamaza, serikali si imetutupa na sisi ni watu muhimu. Kama imetutupa tunanyamaza, siku ikitukumbuka tutasema inshallah.
Ni kama serikali imewasahau.
Imetusahau, kwani uongo? Kama wanaogopa kusema, waliowateua wanashindwa kuwaambia. Ukishasajiliwa ni kama mtoto yatima, unatelekezwa.
Umetupwa.
Hatuna misingi, hatujawekewa misingi mizuri. Mbona Bongo Movie sasa hivi wana misingi mizuri? Hata AY sasa hivi hawa wasanii anawasimamia vizuri, Makonda anawasimamia vizuri. Basi hichi kitengo huyu waziri aliyepewa dhamana, na sisi hatuone, kwa sababu sisi ni watu muhimu, tunawatibia watu mpaka wakubwa ambao watakiwa watajwe na wanasaidika, mambo yao yanaenda.
Wazi
Sasa kwa nini sisi tunasaulika? Tunaonekana washirikina.
Sio kwamba mnaonekana loko sana.
Loko wapo. Mwanzo wa kuwa international lazima uanze loko. Hata mtoto azaliwi na kutembea.
Ndio.
Kwa hiyo serikali itakiwa sisi itulelee, itufuge, ituandalie misingi, tukae katika mfumo mzuri. Hata sisi tuliokuwa tulianzia loko. Kwa hiyo hiyo ipo, hakuna anayeanza 12, anaanzia moja mpaka anaifikia 12.
Maana kuna mtu akapitisha akasema kwamba yeye ndo maana palimshinda akaamua ende zake USA akalibata.
USA, wale wanaenda USA sio kwamba, ngoja nikupe kodi mdogo wangu. Mimi hapa ukiingia ofisini kwangu nina booking ambazo watu wanasema tutakulipa dola sijui ngapi, tunaomba uje ututibie. Mimi kilingeni kwangu nina watu, siwezi kuacha watu karibu 10, 30, 50 niende kwa ajili ya mtu mmoja, atanilipa vipi?
Ndio.
Wale wanaoenda Marekani kilingeni kwao kapaangalie, pameota majani, hakuna anayemwamini kwa sababu si mjanja.
Nyota icheze.
Ni mjanja mjanja, watu wakikukataa lazima uende sehemu nyingine Kutafuta riziki kule mitandao ya Ulaya, mambo ya kufuatilia fuatilia huku Afrika mara nyingi hawana, labda watu walioko Ulaya wa Afrika ndio wanafuatilia, lakini watu wa kule si unaenda kuwapiga. Vitu vya kweli vinaishi. Mimi ukiingia ofisini kwangu nina maiti wa kutosha. Ukikaa tu dakika 0 simu zinakaaga chaji, zinaita muda wote, na watu wanalalamika simu hazipokelewi. Sio hazipokelewi, ni kwa sababu tunafanya kazi vizuri, mwitikio ni mkubwa na hatuna ujanja ujanja. Kwa nini twende Ulaya? Wa Ulaya wanakuja huku. Eh bana, tumelaza watu wangapi wa nje? Niambie Mutiki. Sasa Ulaya kufanya nini wakati wewe yani mganga umfate mtu? Tunamfata mtu kwa misingi maalumu.
Bwana Tazi, hebu tusalie hapo hapo, lakini nikuulize kwamba jana kwenye kikao cha wanaume ulikuwepo?
Nilikuwa na media yangu.
Wewe si mwanaume?
Mimi ni mwanaume lakini siwezi kwenda kusikiliza vitu ambavyo havina msingi.
Bwana Tazi wewe.
Nisikilize basi. Lugumi ulimuona?
Sio mwana kwenye matangazo.
Lugumi ulimuona?
Hapana.
Sasa kama ukumuona Lugumi, mimi niliingiza media yangu pale. Sasa ile media upande huu wote, zile media hazionyeshi, kunaonyesha huku alikojaa watumishi wale wa kanisani. Ilitakiwa tuonyeshe ukumbi mzima, ila sio mbaya. Maneno kaongea mengine ya busara, mengine mazuri, lakini unapokuwa unawaita wanaume kuteta maisha ya watu, sasa hivyo ni vikao vya wanaume au vikao vya kina mama? Mimi siwezi kwenda. Ndio maana Lugumi ni tajiri, alichekechwa akavutwa, akaambiwa wewe tunakuheshimu, karia yako iko kubwa, emu mtupe. Lugumi akatupa. Ala, Lugumi ana akili. Kwanza tusimpeleke mjini, hayo ni sehemu moja, tupigiwe na huku kwingine, wale si waumini.
Mapicha watu kwenye mabango yale.
Sasa mchungaji unataka akaibike, waumini lazima mjae, twende pale mambo yaende. Tunajua hayo mambo. Lugumi ulimuona? Kwa nini hukumuona?
Sijui wenyewe kuna shida
Haya, tuachie hapo, mambo ni mengi, muda mchache. Tuendelee.
bwana. Kwa hiyo umemkataa kabisa
Nani? Nani?
IPM.
IPM. Sasa yani mimi unanilazimisha kukubali kitu ambacho kwangu hakina manufaa.
Kwa maana gani? Kitu gani positive jana umeondoka nacho?
Mimi kwanza hata sikusikiliza. Mimi kamera yangu, media yangu nilivyoipeleka, akaniambia bana, kwanza waliniletea, walitaka kuposti, nikamwambia acheni hayo mambo, mtamwaibisha mtu kwa sababu huyu anaweza kuwa vile vipande kashatupa media zingine waposti waonekane wamejaa, huku kukavu acha, utakuwa utasababisha nini? Yani husda. Nikamwambia acha, ninavyo, ukitaka nikupe. Oya, ofisini si vipo pale? Kuko wazi, kuko uchi kabisa huku. Kwa hiyo muitikio ulikuwa kwa wale wa makondoo wa Bwana. Wale kondoo walikuwepo, lakini watu na akili zao timamu. Hivi kweli mimi uniambie kikao cha wanaume, mtoto wa kiume, niache kutafuta hela ya familia, unaenda kunifundisha nini wewe ukiwa kama mwanaume? Yaani unajua vitu vingine havihitaji sayansi kubwa. Sana sana pale nimeona tu wanateta maisha ya watu, wanawateta watu. Wanaume ndo tumeumbwa hivyo. Hayo mambo wanafanya wakina mama.
Watu wao wameenda kuongezewa nondo na
Hao mama wanafanya wakina mama.
kwa Kiingereza kama
Mimi kwanza sitaki hizo story. Nipe story za maana zingine tuendelee.
Tukamilishe na hili hapa. Kwa hiyo nitaka kitu kikao cha kina nani sasa?
Kikao cha kina, yaani unajua ukiniambia kwanza kikao hivi Tanzania sisi tushakuaga na mambo hayo ya vikao vikao vya wanaume.
Teknolojia.
Teknolojia haisemi hiyo misingi. Watu wenye akili timamu huwezi ukawaambia hivyo uka.
Tazi, sasa swali.
Sasa wewe unaniforce niongee vitu vingine vizito, tuache.
Kitu kikao cha kina nani kama sio cha wanaume?
Ushaona wanaume wana vikao vya kijingajinga katika maisha yako? Na kikao cha wanaume tunajua tunadili, tunakuja kuteta bana, tunapataje hela, tunafanyaje mipango, tuna moja mbili tatu. Sasa sisi tukakae wanaume afu tutete maisha ya watu?
Katetwa nani?
Niache tuendelee na mambo mengine.
Tazi, mbona kama hutaki kuongea hivi?
Mambo ya watu ya mtu unakuja kuteta kwa wanaume, unajishusha blandi. Kwa hiyo sisi au mimi au Rukuvi Rugumi, kwa sisi washauri, kwa washauri wengine waliona mzee pale unapotea, unaenda kujishusha blandi yako, afu wewe unapendwa, unaheshimiwa.
Lugumi. Mtupe biti bila boya.
Sasa mtu si alitupwa asubuhi kabisa. Tuendelee bana na mambo mengine.
Bwana, tutoke hapo kwa IPM na kikao chake cha wanaume ambao watu wanadai kwamba kilifanya poa sana. Wanasikitika kutokuona Taz Genius. Tutoke hapo.
Sasa nikwambie kitu, ngoja nikwambie, hakuna anayetakaga unyonge. Ndio maana ukisema hivyo nitaachia clip ule uwanja wa Mlimani City ulivyokuwa, achana na pale panapopigwa picha, kwa sababu mimi siamini media fulani inaweza ikamwaibisha yule hana ugomvi naye, lazima ionyeshwe vipande vya watu waliojaa. Mimi ninazo, mimi kama mimi Huku kote kweupe. Na ndio maana nikasema hata kijana wangu nilikuwa namwambia, hawa si watumishi wake hawa, wameona mzee wasimwaibishe, waende wampe sapoti, kwa sababu mbona huku mapengo tupu. Nikajiuliza Lugumi yuko wapi? Kijana wangu kameramani akaniambia watu walikuwa wanamsubiri ya kuona, lakini kuna habari za chini walikuwa wanatetateta sana minong'ono. Kaambia basi tuachane na hayo maisha ya mtu, mwachie Ngoso, tuendelee na mambo yetu. Lakini ni kama unataka nikupe uposti niambie, au haina maana, tuendelee.
Funike pombe mwanaharamu apite. Bwana Taz Genius. Umemwona mmiliki? Umemwona CEO?
Wa
Big Diamond Platnumz. Kwenye moja ya interview yake wakati akizindua studio mpya katika runinga yake, kuna interview yake moja ambayo imegusa hisia za watu wengi sana. Anadai kwamba alifanya ile down payment ya kulipia helicopter kama bilioni 4 ya Kitanzania. Mwisho wa siku akadhulumiwa, akataka kununua ndege, alilipia nusu, baada ya kuona akadhulumiwa helicopter, akaamua aache biashara ya ndege. Ni mtu ambaye alikuwa anataka afanye uwekezaji, lakini kama akakutana na Waswahili wamempiga. Hii unaizungumzia vipi?
Kwa miaka gani?
Anadai hivi karibuni.
Mondi muongo bwana. Hizo bia angezulumiwa angelazwa. Tuachane na hayo mambo bwana. Hayo mambo tuache.
Hizi B4?
Kama milioni 4 sawa.
B, B, B.
Au milioni 400.
B nne.
B nne.
B nne.
B nne.
Yeah.
Hapo mimi naona kaka nidanganya. Wewe unaona kweli? Mimi naona kanidanganya. Wewe unaona kweli?
Kwa uwekezaji wake.
Sasa kama wewe umeamini basi mimi nabaki.
Sio mimi.
Basi wewe mimi nakataa. Sasa kama umekubali kubali wewe. Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Kwa nini?
Mimi sitaki tu. Sitaki. Mimi sitaki.
Kwa sababu Tazi na kwa sababu alipoongea akasema kwamba akafanya hicho za kufuatilia mambo kushirikisha serikali.
Ngoja nikwambie, nisikilize. Unajua sisi tumesoma tuna akili. Unaponunua ndege helikopta au nunui kama unaenda kununua nyanya Tandale. Mimi sitaki. Sijui wewe. Na unaponunua kitu kama hicho kuna mwanasheria wako, kuna document. Unadhulumiwaje? Yaani unaona ni rahisi tu kumchota chota mtu. Wasikiliza, mimi sitaki. Kama umekubali baki wewe. Mimi sitaki.
Na akadai kwamba ni mzungu na yupo Tanzania anaitwa Mr. T.
Mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Tuamini kwamba hizi ni katika trending za wasanii wetu.
Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Tazi unakataa kabisa.
Mimi sitaki. Yaani uongo huo mtoto wangu Maila mwenyewe akubali. Hivi helikopta au ndege unanunua, gari yenyewe Isatambu pale au bingwa magari unapoenda, gari used, lakini hiyo milolongo TRA ukasaili ukanani. Sasa ndege mchezo, hayo maneno bana. Mondi naye anajishusha azi, riziki anayo, ila uongo nao anakosea, anajishusha blandi. B4 baba unalazwa au milioni 400, hujasikia vizuri.
Na akasema baada ya kudhulumiwa hapo ndo akaanza kuswali akaijua dunia ilivyo.
Bwana, mimi sitaki. Mimi sitaki. Tuendelee, mimi sitaki.
Sasa wanasema kwamba mtu hawezi akatoka hadharani akaongea kitu ambacho hakipo.
Kwani wasanii unawajua? Wasanii wa kutafuta trending, wa kutafuta kuongelewa.
Nne
Mondi si katoa nyimbo.
Toa hapi na kati.
Nyimbo si inacheza. Sasa sinatakiwa weke manjonjo ili mzidi kumuongelea. Ujue hivi ndio huyo B4 aliweka nyimbo gani ndio hii, hata kama umjui umjue. Zile mbwembwe vionjo kama pilau. Pilau si mchele. Ukiwekwa viungo unabadilika unakuwa rangi gani? Kama mweusi mweusi. Haya, hivyo vionjo. Tumchukulie blaza kateleza vionjo kama pilau. Mimi sitaki. Tuendelee.
Bwana, tutoke hapo. Akazungumza sakata ambalo kuna kipindi liliteka hisia za watu wengi sana. Alisema kwamba yeye amemsaidia sana kipindi kile Fela anaumwa, akasaidia sana, akafungua group la WhatsApp kwamba ikipatikana bili yoyote sio mpaka ulizwe, watu walipie tu kupitia pesa yake mwenyewe. Lakini akaona maneno akawa mengi, akaamua ku step back. Ndio pale watu akasema kwamba Diamond amekataa kumsaidia Fela. Ameliweka kwamba alionyesha nia ya kusaidia na akatoa pesa, lakini Watanzania hawana shukurani. Kitu ambacho kilimfanya mpaka arudi nyuma, kwa familia ilishindwa kustahimili kile ambacho Platnumz alifanya. Maoni yako ni yapi pia katika hili?
Mimi naona hata ukiwa mwema vipi utamsaidia kila mtu. Mimi naona yuko sawa. Yuko sawa. Binadamu hana shukrani hata umsaidie. Anaweza ukamsaidia sana siku ukakosa siku moja akakulaumu. Mimi naona hilo liko sawa. Kwani mamake yule Fela babake yule si walikuwa wanafanya kazi kwenye meneja, wewe unapata na yeye si anapata. Sasa hela yake ndio imuuguze. Kwani kuna ubaya gani?
Ile kibinadamu.
Ubinadamu. Kwani ubinadamu hajamfanyia yule Fela pale Wasafi au alikuwa na kazi gani? Fela ana kazi kubwa kuliko Salah. Nikuulize wewe, huo pia ni wema. Kwa vitu vingine tusiwalaumu watu.
Kwani yule anataka Mondi asaidie dunia nzima? Kwenye ukweli tuongee ukweli, kwenye uongo tuache uongo bwana. Mimi hayo masuala ya familia, huyo Fela ilitakiwa kipindi anapata hela ajiinvesti, ajiwekeze, anapopata tatizo hela yake ndio itoke. Sasa anamtegemea Mondi, Mondi akifa angemtegemea nani? Vitu vingine tusiwalaumu watu, waache watu wapambane na maisha yao.
Bwana, tumalize na hiki hapa TAZ Genius, tumeongea sana. Yaani kwamba kama ingekuwa sio watu kumfanyia wizi, sio watu kufanyia dhuluma, ingekuwa ni msanii wa kwanza hapa Afrika Mashariki kuwa na private jet zake.
Oya, mimi sitaki.
Tumalize hivi.
Mimi sitaki. Mimi sitaki. Niletee habari zenye akili. Usiletee habari ambazo nikimwambia mtoto wangu ananiona baba kadata kachanganyikiwa. Mimi sitaki bwana. Mimi sitaki ndugu yangu.
Bwana Tazi, tumalize hivyo.
Mimi sitaki. Tumalize, mimi sitaki.
Wewe uamini kabisa.
Mimi sitaki.
Hata kuamini uamini.
Mimi sitaki.
Ni habari ambayo imerushwa na kituo kikubwa kabisa cha runinga.
Sasa kituo cha nani?
Si mkurugenzi pale.
Mkurugenzi. Anakimiliki nani kile kituo? Mkurugenzi ni nani?
Mwenyewe Bigi.
Mimi G24 TV wao maiti wa nani?
Wako.
Nikiwaambia warushe hata na
Kusema nini sasa?
Bana mimi sitaki.
Bwana, tukushukuru sana.
Asante.